Nilikuwa nasema DCI ni kama au vijana chochote nikifanya tu kitu yote tu, yani kitu yote kafanyika tu ni acha peke yangu. Lazima utaona wakitokeleza. Sasa mimi niko sure wako kwa hii boma.
Wacha tujaribu kuangalia na hii mama tuone hao vijana unasema wako hawaonekani hapa.
Hata hawaonekanangi hapa, hata ukionekana ukiona utakimbia.
Mimi niko nyuma yako DCI. Mimi niko sure, hawa niko sure 100% kwa sababu vile tulikuja tu hivi hata hawakuonekana kama wako, lakini vile
Lakini hata unaweza kuwa tu uko tu mahali hata vile tunatembea tu hivi wanatuona tu.
Watu wanatuangalia.
Wanatuangalia tu. Lakini hao watoto inatakana tu washikwe. Kwa sababu hata unajua hata ng'ombe ya mtu atakula mahindi hata ukuja kuripoti hapa bila kama ofisa yuko au watoto watakukatakata. Hapa hata mimi kwa hii boma siwezi kaa na amani. Siwezi kaa na amani kwa hii boma.
Hiyo siku walitokelezea huku. Walitokelezea huku tukiwa pale, walitokelezea huku wakakuja hivi. Sasa mimi niko sure, mimi hakika kitu ninaambia tu wako hapa kwa sababu wangekuwa ungeonekana, lakini hawako tu mahali hapa.
Hata wanatupima tu. Wako tu mahali wanatuona tu.
Walitoka saa ngapi asubuhi?
Hata unatokanga hata huwezi jua saa. Sasa unajua amekuwa jambazi hata saa 9 ya usiku.
So unajua mimi nisipoona hata mmoja wao kwa mkono wa serikali, mimi sina wasiwasi kwa sababu hata mimi niko na wasiwasi kwa sababu hata mimi mwenyewe naweza shikwa. Wanaweza nifanyie kitu mbaya kwa sababu mwenzetu ndio naongea saa hii. Tunatafuta venye tutamshughulikia. Unaona? Wametupatia kazi ngumu hata tujue tutamsaidia.
Sasa mpaka yaani ukipatako tu mmoja mwenyewe. Tukianza hapo watoto wamekuwa majambazi. Hata mtu anaweza pika mtu kwa njia ya muua, unakuja kuripoti hapa tena wao watakukatakata. Watakupika hata huwezi kuongea, lakini ukiwa na ofisa hivi sasa unaona sasa hiyo huwezi kuwaona.
Hapa ndipo tulikuja kupata information officer. Hapa.
Okay.
Hapa ndipo tulikuja kupata information. Mmoja aliingianga huku. Mimi nikumbuka vizuri tulikuja hapa, mmoja aliingianga huku. Alienda kuituma adho akiwa huku nyuma. Sasa mimi niko na uhakika wako huku.
Patikana tu.
Madina kama ameenda kuita mtu mimi naona nini? Ona penye ameenda. Oh, amerudi.
Naenda wapi?
Anasema twende tuangalie huku. Mimi nimeogopa, hata mimi niko na wasiwasi kwa maisha yangu.
Sasa na mimi nimeogopa ama anaweza kuwa ako hapa ndani. Unajua mimi nimekuwa na wasiwasi ama utatangulia kwanza. Hiyo ndio
Hapa hii ndio nyumba yao.
Hiyo analalanga hapo. Unajua mimi nimekuwa na wasiwasi.
Kuna viatu kwa mlango.
Sasa wewe usiende wewe. Wewe uko mkono anaweza acha ofisa tangulia. Ama anaweza kuwa ako hapa ndani.
Ni kama wametoroka.
Na viatu si ndio hizi? Ametoroka tu saa hii.
Hao wametoroka.
Kwa sababu viatu ndio hizi hapa.
Ama ako huko.
Wametoroka.
Hakuna mtu. Hayuko.
Hata yuko.
Wametoroka.
Oh, ulikuwa unaona nguo, hakuna mtu.
Hakuna.
Ai.
Alikimbia.
Ni kama ametoroka.
Si umesema njia ingine iko huku.
Sasa
Na ofisa ametoroka na viatu ndio hizi hapa. Si ndio hizi viatu kwa mlango?
Eh. Kama
Uko sure yuko huko ndani kwa sababu ndio hizi viatu hapa. Mimi naona ndio hizi
Hayuko. Anaweza kuacha nje na ama ametokea nyuma.
mtu ameingia tu saa hii ama ametoka mbio miguu tupu.
Hiyo ni kama ametuona. Ametoroka.
Lakini hajaenda mbali. Sababu hizi viatu ameingia tu saa hii.
Mimi naona ndio hizi viatu hapa.
Huyo ako tu around. Ama ako huko nyuma.
Huyo ametoroka.
Wenye alituona ametoroka.
Lakini mimi kitu inaniambia tu haiko mbali.
Sawa, twende tu.
Sasa sio huko ndiko kwa hatari. Sasa ofisa sipo mpata wewe ndio utakupata.
Tutampata. Huyo atapatikana.
Ulisema kuna njia ingine hapa?
Eh, kuna njia nyingine hapa.
Sio tunaweza tutokeleze hivi.
Eh.
Sasa twende na hii. Hii.
Eh. Ngoja ofisa tena akuwe mbele. Unajua watu ukipata unaweza kutoa. Hata yuko hapa ndani. Ama amefungiwa hapa. Ama amefungiwa hapa.
Kuna mtu.
Hapa kunyuma hayuko.
Kuna mtu huko.
Daktari ni sana.
Mtu anakimbia, mtu anakimbia.
Kuna kitu ona, kuna kitu inakimbia.
Kuna mtu amekimbia huko.
Kama ndio huyo. Kuna mlango imefanya alafu mtu anakimbia.
Amekimbia.
Amekimbia.
Hivi niwaambie tu waona. Mimi niliwaambia.
Amekimbia.
Si nimekuambia DCI ndio hiyo viatu ziko na amefunga mlango.
Mimi alikuwa hapa ndani.
Alikuwa anatuchunguza.
Si nimekuambia. Nikwambia mtu hayuko mbali, angalie ndio hii mlango imefungwa.
Ona. Sasa ndio amekimbia sasa.
Ndio amekimbia sasa.
Alikuwa amejificha wapi?
Hakuna, alikuwa hapa ndani. Kama alikuwa huko nyuma.
Amekuwa huko, amekuwa hapa ndani. Si unaona mlango si tumeachikiwa wazi. Viatu zilikuwa hapa, ako wapi?
Alikuwa hapa ndani.
Huyu mtu ni gaidi sana.
Na ndio mtu si mtoto mzuri, gaidi mbaya sana.
Ni gaidi?
Hayuko.
Huyu ni gaidi mbaya huyu mtoto.
Huyu ni gaidi huyu kijana. Huyu tutashika.
Si unaona amekimbia, ndio mwenye alikuwa anafunga mlango.
Ana hajatokea huko, yani kumaanisha anatudharau kwa sababu hajatokea huko, ametokea tu mahali tumetokea.
Tena akafunga mlango.
Huyu kijana tutampata tu.
Ai.
Huyu tutampata.
Yaani ametutai mwaka hata tukwambia tu kama ako hapa ndani.
Huyu tutapata yeye.
Vile tulimchunguza hakuwa ndani.
What about tukikaa tu hapa ndani anaweza kuja tupate.
Anaweza kukuja hapa ndani atupate.
Anaweza kuwa anarudi kitu ingine hapa ndani.
Sasa amejua tuko hapa.
Ama mtu anamfungia ndani.
Tunaweza weka kama mnaweza weka kamera.
Sasa unaona hata mlango imefungwa, ni kama alikuwa huko nyuma, ona.
Huyo amekuwa huku ndani.
Sasa unaona ametoroka ameenda. Huyu kijana ni jambazi mbaya sana.
Huyo tutampata.
Kwanza sasa naona wewe akikupata. Sasa kwanza mjue kama wako na hasira mbaya sana na wewe.
Mimi nilikuwa nataka tu tung'ang'ane tumpate.
Sasa unajua usipompata huo huwezi kuja hapa siku nyingine. Usipokuwa na ofisa huwezi ingia hapa. Hao tu wananisumbua. Hata siwezi kuwa na amani kwa nyumba.
Acha tufanye uchunguzi, tutamshika tu leo leo tutampata.
Hata siwezi kuwa na amani. Hata huwezi tulia na mimi ndio nimezaa huyo mtoto. Mwingine akija kwa nyumba anachukua pesa na kutoka wengine.
Tutampata. Tuwe na wasiwasi.
Lakini mimi nataka nikae nawe leo mpaka tupate hata mmoja. Mimi niko na wasiwasi kwa sababu
Lazima tutashika mmoja.
Sasa nilikwambia watoto wamenishinda, si nilikwambia?
wametuambia, unajua sisi tunaishi Nairobi, wametuambia hatutatoka hapa tuende Nairobi, lazima watatuua. Unaona?
Nilikwambia watoto hata mtu hawezi kaa na hao watoto. Hata mimi mwenyewe wamenishinda. Na mimi ni mama yao. Mtu hawezi kuja hapo useme uko na mamlaka. Lakini mtoto ni jambazi mbaya. Ana anatutai.
Ai.
Hata haonekani.
Lakini mimi naona afisa DCI tusitoke hapa. Ila tukae hapa mpaka jioni kwa sababu mimi
Huyo huyo mwenye anajiita Kiptoo anatoroka huyo tutampata.
Huyu mtoto ni jambazi. Unaona si ofisa hapo hapo lakini hapo kwa nyumba. Yaani ofisi sisi tunatoka alafu ametoka.
ai. Mimi afisa mimi sitoki hapa. Hizi ni jikoni yako?
Eh.
Ai.
Ama anaweza kuwa kwa hapa ndani.
Hapa hakuna mtu.
Ungaje ofisa, unajua sasa wewe wanaweza kukukata. Unajua huwezi ogopa ofisa huwezi.
Wacha
Lakini wewe akikupata atakukata.
Mimi nasikia tu kama naweza anza kulia kwa sababu sasa mimi siwezi toka hapa na amani, unaona?
Wacha
Siwezi toka hapa na amani afisa. Siwezi toka hapa na Nairobi na amani, unaona?
tutapatikana.
Tuko watatu, mmoja tambebaje na kwa ICU, tambebaje mpaka Nairobi.
Na hao vijana ndio wameniua.
Wametuambia wanatupatia siku, walituambia siku moja tuko tumetoka hapa tumeenda Nairobi.
Watapatikana.
Na wamuua mmoja, wamuumiza mmoja wetu.
Wacha tujaribu kuchunguza. Inaweza kuwa tu wako kwa jirani wamejificha.
Lakini tunaona alikuwa hapo ndani. Huyu mtoto ni gaidi. Yaani anajificha lakini huwezi kumuona. Sasa tunatoka alafu ndio anafunga mlango. Na hiyo tu hiyo saa alikuwa tu amejificha hapo ndani.
Lakini
Ama alikuwa chini ya kitanda.
mbona sisi tunaleta information, yana anatoka. Yaani sisi tunaleta information alafu anaanza kutuvamia mbona?
Tutampata, tuachie tu tufanye kazi yetu.
Sasa naona wewe usikuwe na wasiwasi.
Patikana.
Unaona vile afisa hata kufanya kitu. Lakini ukikuja peke yako, ukikupata unaweza kufanya kitu mbaya.
Wewe usikuwe na wasiwasi sana.
Hii mambo sasa hii siko kwa nini kwa ofisa. Sasa usikuwe na wasiwasi.
Sasa mimi nisika wasiwasi, ndio sikatai mambo kwa ofisa. Mimi mpaka nikuwe na wasiwasi kwa maisha yangu, unaona? Maisha
Kwanza
Hata huyu
hata maisha
ianze.
mama na
yako.
Sasa unajua hata mimi niko na wasiwasi.
maisha yake iko mbaya sana.
Sasa mimi ndio kwa sababu najaribu DCI tu akisha tumepata hata mmoja. Unajua DCI akishika mmoja, huyu mwingine ataogopa, unaona? Atakuja hata kufanyia kitu mbaya. Lakini vile tumekuja tumefanya DCI mpaka
Ako na mahali penye wanaendanga kwa marafiki zake, kwa jirani hapa, neighbor.
Hata hao watoto wamekuwa majambazi mbaya, hata hao hawezi ingia kwa nyumba ya mtu. Hao wamekuwa hao ni majambazi sana, hata hawezi karibishwa. Sasa kama wewe ni mgeni unaweza kuja umenitembelea lakini wanakufukuza na panga. Sasa wao wataenda kwa jirani gani wakae huko?
Atapatikana.
Sasa unajua hata vile mnaenda hivi na mjampata hao watu wanaweza hata kuja watu kunifanya kitu mbaya.
tunaona kwambia madhi tu akisha tumempata. Acha kusema tuache DCI kwa mikono, tuache mikono ya DCI, hapana. Kwa maisha yangu, kwa maslahi yangu na wewe, tuhakikishe tumeshika hata mmoja leo. Kwa sababu mimi na wewe tuko hatari. Mimi nimeambiwa sitafika Nairobi, watakuwa wameniua. Unaona? Kitu kingine wamesema lazima mwenye akuhusia tufanye nini, watamuua, watammalizia. Wewe wenye unabaki hapa, wenye umetuona kwanza, sasa ametuona saa hii mwana akitoka mbio kwa nyumba.
Amejua tu chenye kinaendelea tu.
Kenye kinaendelea amekuona sasa wewe na DCI, anajua umeshamuita ma DCI.
Ako tu nyumbani.
Wewe mwenyewe maisha yako iko hatarini, unaona? So kitu ni sisi tuongee na DCI, tuhakikishe tumepatana naye. Hata kama ata waste time ya DCI kidogo, avumilie tu kwa sababu tuhakikishe tumempata, tumewapata hata mmoja. Kwa sababu tukiachilia tu tuseme tuende DCI atampata, maisha yetu iko hatarini, tunaweza umia anytime.
Sasa tena huyo kijana mwenye unasema ako ICU. Sasa msipopata huyo kijana wangu na huyo mwenye umesema amepigwa kwa ICU. Sasa unajua sasa huyo indakana mfuate. Wakimshika ndio huyo tena afanye nini? Huyo mwenye umesema kwa ICU. Umesema watoto wangu ndio walichapa huyo kijana. Sasa unaona usipomshika au vijana watamea. Sasa unaona nyinyi wamewavamia mpaka tena umekuja umevamia huyo kijana mwingine. Amempika amemkatakata.
Wewe kwa ICU sasa hata ndo nataka nimekuja tu tuhakikishe tumempata. Tukishampata hivi naenda kumwangalia ICU. Ako ICU anapumulia oxygen. Unaona?
Sasa unajua sasa sisi ni wengi tuko kwa hatari. Mimi huyu mwenye kuosi.
Mimi, wewe na kijana mwenye ako OC. Na huyu mwenzangu hapa. Sasa sisi kwanza hata at least mimi naweza tunaweza ona vile njia ya kutoroka tuende fanya nini?
Huyu mama ndiye ako hatarini.
Sasa unajua hata wewe vile uko na afisa unaweza tu tembea na uende.
Tuhepe. Sasa huko kwa hatari wewe. Mimi naweza enda afisa nipeleke paka kwa gari ananiambia enda, akisha gari imeenda. Sasa wewe venye unabaki.
Na vile na usiku ndalala wapi?
Sasa tufanye uchunguzi, tuhakikishe tumepata mmoja, huyu mwenye ako tu karibu hapa. Huyo ndiye tutapata.
Mimi niko na uhakika, unajua mimi imani yangu inaniambia huko mahali tumetoka. Hao vijana wakosi hapo.
Sasa unajua vijana mimi, yaani hiyo tu mambo ingekuwa tu kwa ofisa, yaani vijana wamenishinda. Unajua hata kama ng'ombe ya mtu ikikula mahindi, nimekuja uripoti hapa. Watachukua panga na wakufuata naye. Yaani vijana ni gaidi kabisa.
Unaweza weka kamera kama ile ya jana uliweka, ile ya uchunguzi.
Sijui kama nimebeba.
Alafu tu
Tutaweka. But before unajua tukiweka tutaweka, haina shida tutaweka. Tutaweka tuone venye wana operate kwa sababu tukisema tuache tu hivyo tutaweka tu kila mahali. Tutaweka huko madhe. Madhe tu usijali, unajua sisi ikifika mahali ishindikane kama atashika hata mmoja, nitaweka kamera kwa nyumba. But usiku unaiangalia sana. Unaona? Wewe unyamaze tu venye nimeiweka uachane nayo, ofisi yenyewe utakuwa naona. Nashika. Tutaweka ingine huko chini mbili. Kenye watakuwa wanafanya chochote kenye kinaendelea sitakuwa tunaona.
Chochote kianza kufanyika kibaya kwako kwa time tu, kwa seconds, madisi watakuwa wameshafika.
Eh.
Kama jana tuliweka kamera kama tuliweka tu kamera na DCI, nikamwambia DCI hii ndio wanakaa wanapita pita ngapo, tuweke kamera tufanye nini, tuende turudi. Tukaweka kamera tu hivi, hata tujafika mbali na DCI. Wameshaleta mwenzetu wanapiga, unaona? Wanamtandika tukiona. Ikabidi turudi, tukaanza kumtafuta, tukamtafuta, tukamtafuta, tukampata, tukawapata. Wakatoka mbio wote. Yaani vijana wako wawili hao wenye walikuwa wenye wanatufukuza wawili tu pekee, wenye wako tu hivyo. Unaona?
Hao ni jambazi.
Hao ndio wenye walikuwa wanapiga mwenzetu. Wakampiga hata mwenzetu, tunajaribu hata tunampatia maji haamki. Unaona? Nikaitisha gari mbio mbio, nikakuja nikachukua gari.
Hiyo siku mlituanga hapa ndio hiyo siku.
Eh, hiyo siku. Eh.
Mm.
Sasa kwenda tukapata hivyo, tukapata wamempiga, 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 tukamchukua. Kumpeleka OC hapa juu, wanakataa, wakasema huyo lazima aende kwa oxygen. Ndio tukakuja wakatuitia ambulance hapo mbio mbio, tukampeleka kwa OC kubwa, ndo hapo ndo ameweka oxygen. Sasa ndo ameanza kurudisha fahamu. Bili hospitali hatujui mahali tutatoa, unaona? Vile tumempeleka, unajua hospitali lazima atoke na bill. Venye anakaa hapo, masiku yenye anakaa hapo, bili iko, unaona? Wametuandikia bili ingine yenye hatutaweza. Na ni vijana wako wamefanya, unaona? Ndio mimi niko na nirudie DCI kwa sababu DCI alikuwa amesema amemaliza yake vile tumempata mwenzetu.
Tena hapo nyumbani.
Amemaliza, niko na kwa sababu ameumiza huyu. Wanaweza umiza mimi, wanaweza umiza mwenzangu ama umiza wewe. Unaona? Na kwa maslahi yako lazima nikulete DCI afanye uchunguzi hapa nyumbani, afanye nini?
Sio kweli.
Tumpate mmoja. Unaona? Hiyo ndio kwa maana nimeleta DCI tena. Nimeamua kurudi kwa sababu niko na nguvu ya sheria, niko na nguvu ya serikali.
Sasa unajua hata hayuko mbali. Si ni kama alikuwa tu kwa hiyo nyumba.
Kuna time tulikujanga huku. Kwa nimekuja tena kutembea tu hivi. Wakatuvamianga wakauanga DCI mmoja, hadi wanajua hiyo story. Wakauanga DCI. Huyu DCI akashikwa, si tukafuata paka Nairobi. Ma DCI wengine Nairobi wakawa wanatufuata. Wanakuja hata mahali tunakaa tukae na amani, wanatufanya nini? Wanataka kutuua. Na hao ndo waliua. Waliua DCI, wakakuja wakasema sisi ndo tumeua, na sisi hatukuwa tumeua mtu yeyote, unaona? Wakuja wakasema mmeua DCI, ma DCI wote wa Nairobi wakatumwa wakasema watutafute. Sisi tukaanza kutafuta kama watu wenye tumefanya makosa na hakuna makosa tumefanya, unaona?
Sasa watoto wamemea.
Walianza kitambo kwa sababu sasa hivi tumerudi, tulikuwa tumeenda tumetulia, tumerudi tuko uzuri. Kwa sababu tulikuwa tumepata ukweli, sasa tuna makosa. Kurudi tena kwa ukweli ndio tena makosa mengine, wanataka tena wafanye kitu kingine waseme ni sisi.
Sasa unaona watafanya kitu kubwa hata kuliko hii. Sasa usipotushika hata mmoja, kuna kitu DCI watafanya kitu mbaya. DCI unaona hapa?
Mimi kitu nilikuwa naona tu ni sisi tukae hapa DCI mpaka venye utashika mmoja, unaona? Na mimi niko na uhakika tukirudi kwa hiyo nyumba huko chini lazima tutapata mmoja.
Lazima tutashika.
Mimi vile nilikuwa nawaambia tu tukae tu kwa hiyo nyumba, tukae tu kidogo tutawapata. Mimi niko na uhakika.
Hakuwa mbali. Na huyu hakuwa mbali.
Hakuwa mbali kwa sababu tumeingia kwa hiyo nyumba hata tujatoka tujaenda mbali, ameshafunga mlango na ametoka mbio.
Lakini alikuwa tu anatupima. Sikuwa tume nini hivi unasikia kichapi inafanya anatoroka anakimbia. Ama alikuwa chini ya kitanda.
Labda unajua tu kuangalia.
Sasa unajua kama ungetangulia hata angekufanya kitu mbaya. Sababu ako na hasira na wewe. Na mimi tena.
Sasa wacha tufanye uchunguzi, tuweke hizo kamera zetu.
Sasa itabidi turudi huko chini tuende tuone kama tunaweza tukiendelea kuwangoja nikiconnect hizo kamera. Nikiendelea kuwangoja nikiconnect.
Eh.
Si ndio?
Hivyo itakuwa vizuri.
Madhe tuende tuangalie tuchunguze nikiweka hizo kamera kwa sababu siwezi weka tu. Lazima tuko tunawachunguza tukifanya nini tukiweka. Unaona?
Uchunguze ukiweka eh? Au unaweza hata kuwekelea panga kwa mgongo.
Lakini mbona mimi niko na wasiwasi? DCI labda uende peke yako. Mimi huko chini siendi.
Unaogopa?
Mimi nimeogopa.
Sasa tunaenda.
Kwa sababu mmoja wetu sasa yuko ICU.
Lakini wacha DCI.
Na nikikumbuka mmoja wetu ako ICU, hata mimi naweza enda ICU.
Lakini wacha afisa aende atangulie alafu sisi tumfuate nyuma. Sasa unajua akiona DCI.
Sasa sisi tukibaki hapa, sasa hatuwezi mfuata, unajua nini?
Sasa tutamfuata nyuma.
Inafaa DCI ako hapa na sisi tuko hapa kwa sababu yeye akienda alafu atuache hapa tunabaki wanaweza kuwa hata wako hapa jikoni.
Lakini kitu inaniambia tu huko tu chini. Ama ako tu kwa mahindi amejificha.
Labda.
Anatupima tu. DCI huyu atangulia alafu sisi tumfuate nyuma, lakini sisi wewe ukitangulia mbele anaweza kufanya kitu mbaya ama mimi. Sasa unajua kuna hasira hiyo siku vile nilikuwa nikiwakataza, ilikuwa nauvamia hiyo siku. Sasa unajua hiyo bado wako na hiyo hasira. Tena wameua mmoja wenyu, wamempika, wamemuumiza. Yaani makosa wanaongeza makosa kwa wengine.
Na wewe wenye umebaki hapa sasa, wewe wenye unasema hivyo sasa tukimaliza unajua tukishika mmoja, unajua sasa wewe inafaa tafute mahali penye utaenda. Sababu tukishika mmoja huyu mwingine abaki.
Heri tushike wote. Tukishika mmoja huyu mwingine.